Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge takriban 80% waliochangia sekta ya uchukuzi wamejikita zaidi kwenye ushirikishwaji wa sekta binafsi kwenye uendeshaji na uendelezaji wa bandari ya Dar es Salaam. Waheshimiwa wabunge wote waliochangia wamekubaliana na hoja hii na wengine wamechangia kwa hisia kali sana na wamesema tumechelewa kuleta sekta binafsi kwenye uendeshaji na uendelezaji wa bandari ya Dar es Salaam. Waheshimiwa wabunge tumewasikia, serikali tumewasikia, tunaenda kulifanyia kazi mara moja. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wamefanya hivyo kwa sababu wanajua bandari ya Dar es Salaam ndio lango kuu la uchumi wa nchi yetu. 37%, takriban trilioni 7.78 ya makusanyo ya mapato ya kiforodha ya TRA yanakusanywa kwenye bandari ya Dar es Salaam. Hili ni jambo kubwa na hili ni jambo muhimu na lazima tulisimamie kwa nguvu zetu zote. Aidha, mara nyingi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesema kwamba bandari inaweza kuchangia asilimia kubwa sana ya bajeti ya nchi yetu kama tutaisimamia vizuri na kwa uadilifu mkubwa. Mheshimiwa Spika, naomba niwapitishe kwa haraka utendaji usioridhisha wa bandari ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, TPA mwaka 2015-16 ilihudumia mizigo tani milioni 15.67. Mwaka 2020-22 ilihudumia takriban mizigo tani milioni 20.73, sawa na ongezeko la asilimia 30.5. Kiwango hichi kinaonekana ni kikubwa ambacho ni wastani wa ongezeko la asilimia 4.3, lakini ni kidogo kutokana na mpango mkakati wa TPA ambao ilisema kwamba lazima ongezeko la bandari la mizigo liwe kati ya asilimia 10 mpaka asilimia 12.9 kwa mwaka. Mheshimiwa Spika, kuna sababu ambazo zimechangia kutofikia lengo hili. Sababu ya kwanza ni changamoto ya uendeshaji. Sababu ya pili kubwa ni changamoto kubwa ya ucheleweshaji wa mizigo pale Nangani, bandari ya Dar es Salaam. Meli inachajiwa demurrage charges ya takriban dola 25,000 kwa siku ikichelewa. Na gharama hizi zote zinakwenda kwa mlaji, yaani mimi na wewe. Mheshimiwa Spika, changamoto ya tatu ni changamoto ya uwekezaji mdogo kwenye ununuzi wa mitambo. Bandari zozote lazima uwe na mitambo ya kisasa na mitambo ya mikubwa sana. Changamoto ya nne ni usimikaji wa mifumo ya TEHAMA ambayo imesababisha ucheleweshaji mkubwa wa utoaji wa mizigo bandarini. Changamoto ya tano ni ukarabati na ujenzi wa magati mapya. Bandari ya Dar es Salaam ina magati 12 tu, lakini bandari nyingine mtaona zina magati karibuni 50. Pia mwisho, kulikuwa hakuna ufumbuzi katika mnyororo mzima wa usafirishaji wa mizigo kuanzia kwenye meli mpaka kwa mdau ambao unampelekea huduma hiyo. Mheshimiwa Spika, bandari ya Dar es Salaam ina ushindani mkubwa kwenye bandari nne duniani, hasa kwenye mizigo ya Zambia, Malawi, Rwanda, Uganda na DRC. Bandari ya kwanza ambayo inatupa presha kubwa na ushindani mkubwa ni bandari ya Mombasa. Bandari ya Mombasa inamilikiwa na mamlaka ya bandari Kenya. Bandari hii ina gati 17. Dar es Salaam tuna gati 12. Magati 13 ni ya mizigo ya kawaida. Magati 6 ni kwa ajili ya kuhudumia makasha. Na kati hiyo bandari ya kuhudumia makasha, Container Terminal 2 inaendeshwa na private sector. Haiendeshwi na Kenya Port Authority. Private sector inaendeshwa na Mediterranean Shipping Company. Hii ni kampuni ya Kiitaliano. Hakuna swala la usalama, hakuna swala la nini, inaendesha hiyo kazi. Bandari ya pili ni gati maalum kwa ajili ya kushushia nafaka, yani grain terminal, ambayo inaendeshwa na private sector. Grain Bulk Handler Limited ya Kenya ndio inaendesha, ni private sector. Kwa vile tusiogope private sector kwenye kuendesha bandari, tusiwe woga. Ni aibu kuona mtu anasimama anasema anaogopa private sector. Unaonekana mtu ajabu kwenye kuendesha bandari. Mheshimiwa Spika, bandari nyingine ambayo inatupa presha kubwa ni bandari ya Durban. Bandari ya Durban inamilikiwa na Transnet National Port Authority ya South Africa. Bandari hii ina magati 50.
Magati 31 ni ya kawaida, magati ya kuhudumia makasha ni 10 na magati kwa ajili ya mafuta, makaa ya mawe na chuma ni magati 9. Magati 31 ya kawaida na magati 10 ya kuhudumia makasha inaendeshwa na Transnet Port Terminal, sio Transnet National Port Authority. Hii ni kampuni tofauti. Magati 9 ya mafuta na makaa ya mawe na biashara au bidhaa za chuma na saruji yanaendeshwa na private sector. Durban Bulk Spring Company inaendeshwa na Sprayref na Total Bird Freight. Ni private sector. Kwa vile duniani pote unapokwenda private sector inaendesha kampuni, anaendesha bandari, hasa maeneo ya container. Bandari ya Beira, Msumbiji, hii ni bandari inayo inatupa ushindani mkubwa. Bandari hii inamilikiwa na shirika la bandari na reli la Msumbiji. Ina magati 11, magati ya shehena za mchanganyiko na magati ya kushushia kontena. Gati hizi zote za shehena ya mchanganyiko na magati ya kushushia makontena au makasha inaendeshwa na kampuni ya Gold Elder Mozambique ambayo yenyewe ni private sector. Mheshimiwa Spika, ukenda bandari inayotupa pressure tena ya Namibia, bandari ya Walvis Bay ya Namibia. Bandari hii inamilikiwa na mamlaka ya bandari Namibia na gati ya kushushia makontena au makasha inaendeshwa na kampuni ya Terminal Investment Limited, ni private sector. Na hakuna issue ya security, watu wanaogopa. Tunaogopa nini wa Tanzania? Ni aibu kwa tunaogopa ogopa. Ni aibu sana. Mheshimiwa Spika, natoa mifano ya bandari mbili za mwisho. Bandari ya Tanger Med Port ya Morocco. Bandari hii inamilikiwa na mamlaka ya bandari ya Tanger Med ya Morocco. Ina magati manne ambayo yanafanya kazi ya kushusha makontena ambayo yana uwezo wa kushusha kontena milioni 9.9 kwa mwaka, wakati bandari ya Dar es Salaam inashusha makontena 760,000. Hii milioni 9 laki 9. Na ina terminal 4 au ina magati manne makubwa. Gati ya kwanza inaendeshwa na private sector ambayo anaitwa MPM Terminals. Gati ya pili inaendeshwa na private sector Eurogate ya Europe. Gati ya tatu inaendeshwa na private sector na gati ya nne inaendeshwa na private sector. Zote zinaendeshwa na private sector. Naweza kutaja yani bandari nyingi duniani zinaendeshwa na private sector na hatujawahi kusikia issue ya security. Na hizi kampuni zinafanya vizuri. Lazima Watanzania tubadilike.